Nyota wa miondoko na mitambao ya rap music kutoka Tanzania, Young Lunya Mbuzi Mtumbadi ashindwa kujizuia hisia zake kwa mrembo mwenye kipaji cha kuandika, kuimba pamoja na kutumia vyombo mbalimbali vya muziki, Abby Chams. Hii ni mara baada ya Abby Chams kuonekana katika billboards za Times Square, ambapo picha ya Abigail Chams imepata nafasi ya kutokea katika billboards za Times Square katika jimbo la New York City, Marekani. Lunya ambaye pia ni miongoni mwa wasanii wachache kutoka katika record label ya Rockstar Africa, ambapo Abby Chams pia ni miongoni mwa wasanii anayekamilisha idadi ya wasanii watatu kutoka Tanzania wanaosimamiwa na record label ya Rockstar Africa. Abby Chams aliweka chapisho katika ukurasa wake wa Instagram akipongeza hatua hiyo ya mafanikio katika tasnia yake ya muziki baada ya kuachia extended playlist, yani EP yenye jumla ya ngoma 5 ambayo aliweza kuiachia mwaka huu 2023. Abby Chams aliweka maneno haya machache kuonesha kufurahishwa na kitendo hicho. Chamas, your girl is on Times Square billboards. New York, New York baby. I couldn't have asked for a better year end. Releasing my first ever EP was blessing on its own and it's received great review. Hii ni hatua nzuri katika ukuaji wa muziki wa mwanadada Abby Chams kuweza kupata nafasi ya kutokea katika Billboards Times Square. Nafasi hii imewahi kupatikana kwa baadhi tu ya wasanii ikiwemo ni pamoja na DJ Khaled na wengine kibao. Asante kwa muda wako. Mimi naitwa Kavindi.